Yaani kiukweli tu labda nikwambie sipo sawa jamani, nisije nikaongea vibaya. Samahani, naombeni msamaha kwa kweli. Sawa.
Marehemu Chami.
Tufanya nishindwe kuongea kama nisije nikaongea tofauti. Samahani sana ndugu zangu.
Labda neno lako sasa kwa familia ya Chami.
Waheshimu sana. Mungu tuatie nguvu. Mungu atutie nguvu kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu. Cha kufanya hapa
Labda ulipokeaje wewe rasmi kabisa taarifa za kifo cha Chami?
kaka. Hilo ndo linasababisha sasa nikwambie kwamba naomba tunaje.
Ni mtu ambao alikuwa karibu na marehemu.
Mimi nikiwaomba nimewaheshimu, si ndio? Kwa hiyo naomba tuelewane. Mpokee basi heshima yangu kwenu.
Oh, Steve, tutakutafuta basi, haina shida.
Tutatafuta nikitulia tu hata kesho tuje tufanye vizuri, si ndio? Asante.
Kwa saa nyote sio? Bana, ikiwa ni tarehe 21, majonzi yametokea katika industry ya comedian na sanaa kwa ujumla. Tumempoteza kijana mwenzetu Charming Charles, ni siku tatu hapa, lakini leo tunashukuru Mungu tumeweza kumstiri kijana huyu mwenzetu, na tupo na wasanii ambaye pia walikuwa ni wasanii wenzake. Tutazungumza nao hapa na wataelezea pia kuhusiana na msiba na harakati zilivyoendelea kwa ujumla. Nafikiri tuanze na mama hapa, mama Geshma.
Marhaba, mjambo,
Jambo, pole sana msiba.
poleni wote.
Kabisa.
Ndio.
Tunaona taratibu zimeendelea vizuri, tunashukuru tumeweza kumstiri kijana mwenzetu. Lakini kwa upande wako kama mama, unahisi ni doa gani kama mzazi limeweza kutokea baada ya msiba kijana mwenzetu?
Mimi kwanza niseme maumivu yangu binafsi kama alivyokuwa anasema mtoto mwenyewe kwamba wazazi sisi tunapozika mtoto tunaumia sana, hasa kina mama. Lakini pia najua vijana wenzake walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zetu hizi za sanaa, wamebaki na maumivu makubwa. Ni pengo haliwezi kuzibika, hasa kwa mama yake mzazi. Inabidi tu tunapoomboleza tunamkumbuka na yule mama kumfariji.
Sahihi kabisa mama. Pole yako haswa utakuwa unaipeleka wapi zaidi kwenye msiba huu kwenye industry kwa ujumla?
Mimi kwenye industry yetu ya comedy naipeleka hasa kwa Steve na kina NDARO, wote hasa waliokuwa nayo wanafanya naye kazi, lakini siku ya mwisho wako naye. Wanaamka asubuhi mwenzao yuko ndani ya jeneza kama hivi. Hao watoto najua wameumia sana sana sana. Na mimi nakaa mbali, nakaa Bagamoyo, lakini nimesema nanyanyuka niende kushirikiana na wale vijana kumhifadhi huyu mtoto kwa sababu maumivu nimeyapokea na nimeyaona. Ndio.
Content zake za mwisho ilikuwa zikimzungumzia mzazi wake, lakini pia alikuwa akigusia sana masuala ya vifo. Tunaomba upande wako mama, kwa sababu umekula chumvi nyingi, umeona jua jingi zaidi zaidi yetu sisi, kwa ushauri kwa vijana kuhusiana na maisha na swala hili ambalo limetokea.
Maisha ni kwamba wapigane wakifanya kazi na kumtumainia Mungu. Yaani kila mtu ajiandae kwa nafasi yake, kwamba mwenzao alivyotangulia wameona ni ghafla, wapo wanaolazwa hospitali, lakini wafanye kazi za sanaa wakiwa waaminifu, wakiwa na upendo wa kupendana wao kwa wao. Mfano hivi leo ameondoka hivi, angekuwa na mafitina na wenzake, baada angeondoka na deni duniani. Hatujui hela anakokwenda kwamba itakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachosema vijana hawa wanaofanya kazi pamoja na mimi mama yao nikiwa mtu mzima kati yao, tupendane, tushirikiane. Ikitokea doa wachangamke, walimalize mapema ili waishi kwa amani, kwa sababu mambo ya vifo ni ghafla, hayana matayarisho. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi ukimtumainia Mungu kwa imani yako uliyokuwa nayo.
Asante sana, naomba kidogo tuzungumze na vijana wenzetu kidogo.
Asante sana.
Sawa. Sogea hivi NDARO.
Ngalo.
Tunaendelea. NDARO, pole sana msiba.
Ah, si asante ndugu yangu.
Posti yako ya mwisho ulisema ni siku moja tu umetoka kuonana naye na mlikuwa location una shoot.
Ya kabisa, sababu ni mtu ambaye naweza tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu wanne watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye. Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho hakihusiani na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushuti, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Kabisa. Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia Neno kwa sababu tayari umesema amehusika kwenye masuala mengi zaidi. Pengo gani umeliona zaidi, pengo kubwa gani?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona hazifiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo tuko tunazifanya nafikiri itakuwa ni pengo kwetu, kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Ni kuna muda tukawa tukishuti unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa, tukaendelea hivi, lakini ndio hayupo tena, tayari ni pengo mzee. Unaona unasema tumeumia sana
Kabisa. Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako ijui. Ya, kama una kitu unataka ukifanye basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Charles yule. Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake. Akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design. So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye. Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifuate tupige, wewe huna haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hiko. Kabla hujafanya ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza sema kama kijana, ukiona kitu unataka ukifanye leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nikinani sio nitafanya hivi. No, wewe kama unafanya fanya, huwezi kujua kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema. Sawa tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa hivi pole sana.
Shukrani.
Ni pengo kubwa sana kwenye industry.
Yani ni sure ukizingatia wachekeshaji tuko wachache sasa tunavyozidi kupungua kakaangu. Ile nguvu ya kusukuma industry kuwa kubwa na yenyewe naona inazidi kupungua.
Ulikuwa una ukaribu gani zaidi na Charming?
Aya, Charming mimi ni pamoja kufanya comedy mimi, lakini pia mimi nilikuwa shabiki yake. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda zile motivation zake, nimekuwa nikizifuatilia.
Wewe mwenyewe?
Lakini pia nilikuwa nafuatilia hata zile anazofanya na kina NDARO. Yeah, nilikuwa nikifuatilia. So taarifa ya kwanza mimi nilipata kwa NDARO, akaniambia amefariki. Before hiyo tena NDARO ni jirani yangu pale, alikuwa ameniaga naenda kushoot kina Charming, sasa alipokuja kuniambia tena kesho yake amefariki. Kwa kweli inatia huzuni, inatia simanzi, inatia mshtuko. Nakosa cha kusema, unabaki kuemewa kangu.
Hivi huwa mna kawaida ya kuonana comedian zao leo imetokea ni kwa sababu ni msiba?
Huwa si tuna tabia ya kuonana ila sio wote. Kwa hiyo kwa mfano inategemea ni tukio gani, unaweza kutukuta tunakuwa kwa wingi ila sio kama huwa leo. Na sehemu nyingi huwa tunakutana na zile sehemu ambazo zinakuwa ni za starehe za nini, lakini hii ya leo tumekutana wote, yani kwa sababu kila mtu unakuja ukidhani wewe ndio unafika wa kwanza, kumbe kuna watu nawakuta kabisa. Imagine mpaka mtu aliyekuja kulala amekuta watu kaka. Kwa hiyo yani mimi cha msingi tu ni kuwahusia kwa wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, tupendane. Kukoseana kupo, tusahau yale makosa tunayokoseana. The end of the day tuzidi kusonga mbele, lakini pia mbali na hizi kazi tusiache kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi kazi zinaisha. Lakini kinachokutuokoa ni ibada. Tuko tumrejee Mwenyezi Mungu tukijua kuwa hatutaishi milele hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.